Mwanaume mmoja wa miaka 70 alizikwa kule Lbarpok, Logologo, kaunti ya Marsabit baada ya kusombwa na maji pamoja na nyumba yake alfajiri ya Jumatano. Mzee huyu alisalia nyumbani peke yake baada ya wenzake kutorokea usalama wao baada ya mto wa Lbarpok kuvunja kingo zake. Kati ya waliotorokea usalama wao ni vijana wanne waliokuwa wamelala nao ambao walihofia maji mengi yaliyoingia nyumbani kwao kufuatia mvua kubwa ya tangu saa 9 usiku hadi mwendo wa saa 1 asubuhi.
Hii maji imeharibu manyumba kadhaa hapo hapo juu ya laga hapo kidogo, na ameenda na mzee mmoja, mzee wa Darabu, hiyo ni confirmed dead.
Tulianza kutafuta hii mwili saa hii karibu dakika karibu 1 hour ago, ndio maana tumepata mahali mbali kidogo kutoka Manyatta, mbali imepeleka imechukua nyumba yake pamoja na tulipata akiwa ndani ya hiyo nyumba yake tu, hata haionekani, ni miguu tu ndo tumeipata ndani ya matope. So kazi bado inaendelea ya kutoa yeye kwa hiyo matope ambayo hatujaiona mvua kama hii.
Na manyumba karibu manyumba sita imeenda na maji na sufuria. Leo watu hawana sufuria huku, kama ni kupika hawajapika tangu asubuhi. Maji imejaa kila mahali, mahali ya kulala hakuna leo, labda wakuja huku kwa majirani, huku mahali maji jaribu.
Chifu wa Logologo Andrew Korole alisema kwamba takriban watu 500 wameathirika kutokana na mafuriko hayo baada ya nyumba 120 kuingiwa na maji mengi. Aidha, nyumba saba pia zilisombwa na kuharibiwa kabisa na wenyewe kuachwa bila makao kufuatia maji hayo. Hadi kufikia sasa mbuzi zaidi ya 150 hawajulikani waliko baada ya wao kusombwa na maji hayo alfajiri ya Jumatano. Aidha, vijana wengine sita walipatikana wakiwa wamekimbilia usalama wao juu ya miti baada ya nyumba zao kusombwa na maji ya mto huo.
So kufika hapa nikapata habari kwa karibu household ile manyumba ile imebebwa na maji ni karibu nyumba saba imepelekwa na maji hiyo. Kuna mifugo pia karibu 150 ambaye zimeenda pia hivyo hivyo. Wale waliokolewa asubuhi ambaye walikuwa juu ya miti, ukiona hapo vile tunatazama. Nilikuja hapa wakati wako pale juu, lakini sasa nikaambia mkae kae tu hapo mpaka maji itulie, kwa sababu hakuna namna ya kuokoa.
Takriban wakazi 500 wa Lbarpok wanahama makao kando ya mto huo, ila hawajui pa kwenda au pa kulala.
Hata kuna mara nyingine imetokea leo tujaona. Imepita nyuma manyumba za watu. Kuna watu hawana manyumba, wangefaa kuletwa hata mahema at least. Kuletwa mahema, chakula. Hata kulia kama kuna hata wengine kama hatudhani kama hata wamekula leo. Kwa watu hawajahesabu hata kama hata kuna serikali iende ngaangalia kama watu kama wako wote.
Chifu Korole amewaagiza vijana katika eneo hilo kusaidia kuhamisha kilichosalia kwenda shule ya msingi ya Lbarpok ambapo wenyeji watakaa wakisubiri msaada wa mahali mbadala pa kuishi kabla ya wiki ijayo. Wakazi hao wote wameathirika kwa kupoteza mali yao ikiwa ni pamoja na malazi, nguo, vyakula pamoja na mifugo wao. Wasiwasi ni namna wanafunzi watafanya mitihani yao ya kitaifa inayotarajiwa wiki ijayo.
Sasa hii barabara ni mbaya na ikiendelea hivi nafikiri mambo ya mitihani itakuwa hata shida kufika hiyo kwa hiyo shule. Lakini generally sio hapo peke yake, unajua area ni kubwa. Kuna mahali pia inaitwa Sabamba, kiwanja ndege, Marti. Hiyo area yote imeathirika, maji imeingia kwa hiyo manyumba yote ambaye kwa sasa hakuna kitu hao watu wako nayo sasa hivi. Yeah, sasa hii tunajaribu kusukuma hao waende mahali ambaye kama itabidi kwa shule ambaye imefungwa, tunajaribu kuona namna tunaweza kutafutia hao makao.
Mto wa Lbarpok uliovunja kingo zake hauna daraja ya kuvuka kutoka upande mmoja hadi mwingine. Wenyeji wanahofia kuwa iwapo mvua hiyo itaendelea kunyesha ilivyotabiriwa, huenda ikawaathiri wanafunzi hasa wanaovuka mto huo wa Lbarpok kuingia katika shule hiyo.
Leo imetushangaza sana, hata imebeba kila kitu. Pipe sasa hatuna ya maji yenye tunachukua kisima, zote zimeenda na maji. So kaunti yetu ya Marsabit na gavana yetu tunaomba tusaidie, kwa sababu hapo kiwanja ndege maji imebeba manyumba, hakuna mahali tuko nayo. Chakula zote zimeenda na maji, kila kitu zote zimeenda na maji. So tunataka Red Cross atusaidie, hatuna barabara, tutengenezee, tuwekee murram, hakuna kitu tuko nayo.
Katika wadi hiyo ya Logologo, wakazi wa kiwanja ndege wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuharakisha ili kuwasaidia kufuatia madhara ya mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Jumatano. Wenyeji wanahofia sasa afya yao baada ya maji kuvunja kingo za mitaro na kuingia katika nyumba zao walipokuwa wamelala. Wanasema maji hayo yameangusha hata vioo vilivyoko katika kanisa la Pefa na karibu na uwanja wa ndege wa Logologo, hali ambayo huenda ikawaathiri kiafya. Aliyekuwa MCA mteule Fatuma Leruk ni mkazi wa Logologo na Francis Lemoile ni mkazi na mchungaji wa kanisa la Pefa la Logologo.
Hii mimi ninaona kama ni negligence kwa sababu tumeomba msaada na hii msaada tumeomba serikali, tumeongea mara mingi, tumeandika mabarua, tafadhalini mtusaidie. Mpaka sasa ndio hii ile kitu mnaona result ndio hii, maji imetubeba. Na kwa kila flood hakuna siku sisi tumeambiwa basi mumefanyikiwa hivi, sisi tutawasaidia hivi. Hii ni fence mimi natengeneza kila wakati. Sasa hii unaona imeanguka mpaka mwisho, mimi ndio najitolea tena kutengeneza fence yangu.
Mtu mmoja leo amekufa na maji. Manyumba mbili zimechukuliwa. Sisi hapa kanisa yangu yote imeharibika. So I don't know what's happening. Mpaka jana the whole month nilikuwa nazunguka hizi maofisi yote. Mpaka kwa county secretary, nilikuwa kwa Hussein Tari, nilikuwa kwa drought. Nimeenda kwa public works, kwa roads. Niliambia hawa maji last time imeua watu wawili. Today imeharibu airstrip. This is an emergency airstrip ambayo inasaidia county. Kanisa imebebwa na maji. Watu hapa ndio hii mbuzi zimeenda. What's wrong with this county? Lazima kuna shida kubwa. Mimi kama mchungaji nimeshangaa sana. I don't know what's happening with our governor. He doesn't care at all.
Kutoka Logologo, kaunti ya Marsabit, mimi ni Machuki Danson.